Mradi huu umekuja wakati mwafaka ambao serikali inajipanga kutekeleza mageuzi makubwa ya sekta ya elimu kama ilivyopendekezwa na ripoti ya kikosi kazi. Tukumbuke kwamba mwaka 2022 serikali kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali iliunda kikosi kazi kwa ajili ya kuishauri serikali maeneo muhimu ambayo yanahitaji kuimarishwa na kufanyiwa mageuzi ili kuweza kuwa na elimu bora ambayo inaendana na mahitaji ya wakati huu wa karne ya 21 ya sayansi na teknolojia. Kazi hiyo imekamilika na tayari imeshawasilishwa serikalini rasmi mapendekezo yote. Habari njema ni kuwa maamuzi yamefanyika na hatua inayotukabili kwa sasa ni utekelezaji wake tu. Pamoja na mambo mengine, utekelezaji wa vipengele vya mradi huu utasaidia moja kwa moja kwa kiasi kikubwa katika utekelezaji wa mageuzi hayo. Naomba nichukue nafasi hii kuwasihi walimu kushiriki ili kwenda sambamba na usomeshaji wa mitaala inayozingatia umahiri ili vijana wetu waweze kufanya vizuri zaidi kwa maendeleo yao, jamii na taifa kwa ujumla. Tutaendelea kujicommit na tutakuwa full committed as a government to make sure we achieve our goal at the certain time of period kama ambavyo tumeeleza hapo awali. Ndugu zangu, kazi hii ambayo tumepewa na nia hii ambayo wenzetu wa Benki ya Dunia wameionyesha, tunapaswa sisi tuendelee kusimama imara. Na mimi ninavyomjua Dr. Hussein Mwinyi kwa miongozo yake na kwa namna alivyo na hamu ya kuhakikisha double shift inaondoka Zanzibar, hii tutakwenda mchaka mchaka, asubuhi na usiku, lakini tuhakikishe tunalikamilisha na fedha hizi tuweze kuzipata kwa mara nyingine tena. Na ndugu yangu country director ameshaniambia, wewe wala hiyo halina shida, sisi tunakusubiri ni nyinyi. Sasa huu nitoe wito kwa Wizara ya Elimu, Mheshimiwa Waziri uko hapa, tuendelee tukasimamie majukumu yetu haya, twende tukapange vizuri. Sitaki kusikia procurement imechelewa, sitaki kusikia mkurugenzi hayupo ofisini. Tunataka kuona kazi hii na kwenda kwa utaratibu. Wenzetu wakija kukagua imekamilika, wanatupa fedha nyingine, hakuna habari nyingine. Na atakayezubaa kwenye hili, basi tutaona kwamba yeye anataka tuendelee na double shift na Dr. Mwinyi hataki tuendelee na double shift. Sasa hapo kitachotokea Mungu anajua.